Amolo Odinga kusupport William Samoei Ruto 2022, 2027, ndoto ya mchana. Kwa nini nasema hivyo?
Kuna before uongee, kuna kitu hapa na I think mtanilaumu. But kuna kitu, kuna trend imeanza hapa juzi. Mtu anakuja hapa anapea watu 200 200. Waleta hapa debate kuhusu kuongea mbaya kuhusu Raila Amolo Odinga.
Nimefunika.
Oh.
Hiyo yuko speaker, hiyo yuko.
Ndugu yangu, sisi kama
Ah.
Hiyo yuko.
tunapea mtu ruhusa ya kuongea vile unataka hapa. But eti unaleta pesa eti we debate ikuwe kuongelea mbaya juu ya Raila Amolo Odinga.
Mbona wanipea?
Tutakutoa mbio.
Wananichagua.
Bwana, tutakutoa hapa mbio.
Na mimi nilikuwa
Tutakutoa hapa mbio.
Sawa Mr. Speaker.
Na hiyo pesa yako lazima uheshimu Raila Amolo Odinga. Hata kama ni nini, lazima uheshimu Raila Amolo Odinga.
Lazima hiyo sio tafadhali.
Spika ni nani huyo?
Asante sana Mr.
Tunajua huyo anatusi Raila
Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Umosi Jakababa 1 hour. Mr. Speaker, utaniongeza dakika moja. Niongee dakika tatu, nimeomba. Nitaongea mambo ya Tim Wanyonyi na Babu Owino. Mambo ya Raila Amolo Odinga kusupport William Samoei Ruto 2022 na mambo ya Jimmy Wanjigi kusikwa. Nitaongea dakika moja moja. Raila Amolo Odinga kusupport William Samoei Ruto 2022, 2027, ndoto ya mchana. Kwa nini nasema hivyo? Unajua kusupport William Samoei Ruto ni kama uko na kidonda. Unaona wewe uko na kidonda na hiyo kidonda yako bado unachukua kisu unaiongeza kwa kidonda yako.
na sio uko kwa serikali.
So Nuru, siwache niongee. Kitambo anze kujua kuvaa, kitambo anze kujua kuvaa kuna kiburi sana.
Mwisho ongea.
So Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga baba, venye mimi najua Raila Amolo Odinga baba kuungana na Ruto sio kupenda kwake. Raila, kuna kitu yenye Raila Odinga anataka na akipata tu pap, ikifika 2027 itapata kama already asapata. So mimi najua na akili yangu upende usipende, Stephen Kalonzo hata kama kuchini aje itabidi tu,
Bwana, you are right.
itabidi tu juu hatuna mtu, hatuna mtu. Natembea huru nani? Mwendo bwana, wacha nikwambie, hata bwana, hata kuwa natembea akuwe nakimbia, sijali mimi.
Waheshimu wa bwana.
Mimi sijui natembea. Huwezi kuja kuniambia ati sijui president. Bwana, unajua president? President natembea, president ya Kenya. Ndoto ya mchana. Mambo ingine ati Babu Owino, Paul Ongili mwenye najua. Tim Wanyonyi, tuachane kudanganyana hapa. Hao wote ni madume. Tim Wanyonyi amefanya kazi Westland, watu wanaona. Babu Owino amefanya kazi Embakasi, watu wanaona.
Embakasi watu wanaona.
Lakini kuna kitu moja, mimi kama huyu ndio speaker, nitaongea 1 hour. Oh.
Au spika asiongee 1 hour. Ilikuwa ni 32 minutes.
Ilikuwa ni
Aya, wacha nianze. Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa 1 hour. Nitaenda kwa mada direct. Honorable Babu Owino Paul Ongili, tuache kudanganyana hapa. Babu akisimama governor Nairobi na kuambia Babu Owino atakuwa governor.
Nani?
Number 1, Embakasi East hapa ni block, upende usipende. Kibera block. Mathare Westland tunagawa.
Kariobangi no.
Westland tunagawa. So mimi kama Mo, lakini sitaki Babu Owino asimame governor. Babu Owino, akili yako imeshinda kuwa governor. Tuko na wewe na hesabu mbele. Juu sahi watu wa ODM wametuma Babu Owino. Ukweli ni iko. Wakati wa maandamano Babu ni mzuri. Enda Jacaranda. Ongea na vijana. Tujaze town. Chakula kiwekwa kwa meza. Babu Owino ni mtoto. Wiki sisi watu wa Embakasi East tulipigia mtoto kura. Wakati wa maandamano Babu ni mtu mkubwa, ako na bibi na watoto. Ananyoa ndefu.
Wakati chakula imewekwa, watu ODM wanagawa, ni mtoto.
Akae chini akule na chini.
Sasa hiyo tunaambiwa oh, ati ODM ilianza 206. Babu Owino kama anasoma. Unaweza kuwa ulianza ODM lakini mtu amekuja juzi anajulikana kukuliko. Hata mimi almost 1 hour nimeingia ODM 2019 na nimeshinda na magavana wengine.
Kujulikana.
Najulikana kushinda magavana wengine. Hata hii natembea yenu mnasema hapa, hata nakimbia. Nimemshinda, namjulikana kumliko.
Hakuna.
Waambie, waambie.
Oh bwana, ukweli chukua natembea.
Yes.
Peleka Mombasa. Chukua almost 1 hour. Peleka, nani atajulikana?
Garissa.
Bwana.
Enda Garissa.
Hiyo na
Peleka Mombasa. Peleka nakimbia.
unajua natembea ile kazi alikuwa anafanya gavana.
Anakuwa anafanya nini?
Komanda.
Peleka jenga huko. So Mr. Speaker, mimi kama moja kwa baba na support Babu akuwe governor. Lakini kulingana kile wachana mimi. Kulingana kile yako nayo, Babu ameshinda kukuwa governor. Juu
Anaambia spika wachane na
Babu na Raila, Babu na Raila.
shika.
Babu na Raila ni kitu moja. Babu, baba. Leta moja tu peke yake. Nao wenye wanaitwa babu, sijui babu, wewe kitambo uzaliwe. Usisikie babu mwingine kama si Babu Owino. Usisikie Raila Amolo Odinga kama sio Raila mmoja. Mambo ya mwisho nikimaliza, mambo ya Jimmy Wanjigi. Sijui Jimmy Wanjigi, sijui Jimmy Wanjigi. Serikali ni wajanja.
Namba 6.
Hapa duniani kwa serikali ya Kenya, upende usipende,
Mimi namba 6.
Jimmy Wanjigi hayuko kwa serikali.
Spika amepeana.
Na William Samoei anataka juu chini. Atalazimishwa. Jimmy, upende usipende, utalazimishwa.
Hauna
Juu kama uko nje, Jimmy, kama uko nje, kama uko nje, Ruto anajua tu.
pesa zako.
Hapa Kenya, Raila, Jimmy Wanjigi ni kitu moja. Ruto anajua huyu jamaa akiwa nje ni nani. So, Ruto anataka juu chini, atawekwa makosa yenye hakuna. Lazima aingie kwa serikali. Ni lazima.
Wewe speaker, watu wanaongea na wewe unapeana namba.
Lazima aingie.
Sawa, wacha kelele wewe.
So Baba Raila Amolo Odinga, baba, sasa nimeona Mbadi mwenye kuwa anapinga mambo finance bill ana support. Sisi ni wajinga. Na tulimwambia vizuri, kabla uchukue hiyo bag ya pesa nimepewa, angalia ndani. Hakuangalia. Ameambia ni pesa, akabeba. Ameenda Homa Bay. Naambia watu Homa Bay, niko na pesa. Hai, uko na pesa tupe. Kufungua bag hakuna kitu. Bado mtu anapiga mdomo, oh, sijui oh, hadi tuko na pesa. Haya, mko na pesa, endeni. Mupe, endeni. Mbadi ya kupea pesa. Mbadi ya kupea bag ya kubeba pesa. Pesa hakuna. Ruto ni mjanja. Ikifika 2030, 2027 ataambia nyinyi wenye kupiga kura. Oh, pesa Mbadi. Si niliwaweka. Wacha, second study tu peke yake.
Ai, 7 minutes.
Pesa nimewaweka. Sitima mko naye, mafuta nyinyi. Niliwapea pesa vijana wapate kazi. Nikaweka stima. Nikawapea mafuta, mnataka nini? Kamba ni yetu, ilikuwa ni yetu. Tukachukua kamba, tukaingiza kichwa. Sasa tunajinyonga. Jezi, fanyeni maandamano.
Waambie ukweli, Gen Z December. Gen Z tuko December.
Asante sana Mr. Speaker.